Mke wangu na watoto wangu, najua kama ni chai tayari tumeshapata. Mke wangu, nadhani unajua ni nini kinachoendelea baada ya hapa.
Ni kweli kabisa mme wangu, najua kinachoendelea baada ya hapa. Sasa Doreen mwanangu.
Abe mama.
Nenda chumbani kwa kaka yako Ernesto, kamwambie aje hapa. Mwambie aje, kuna kikao cha familia kinaendelea na lazima awepo. Aya, nenda mwanangu kamwite.
Nimekuelewa mama, basi ngoja mimi nikamwite. Dada, tena nenda haraka. Yaani baba na mama, leo ni mpaka Ernesto atuambie tunachotaka kukijua. Lazima atuweke wazi alikuwa wapi siku ile. Haiwezekani atupige pige chenga tu alafu mambo ya ajabu yanaendelea hapa ndani. Dada, nenda kamwite haraka. Leo inabidi tujue ukweli wote hapa.
Yaani leo ndo leo, yaani humu ndani leo mtajua mjui, yaani mtajua kabisa leo mmechambia kunikavu. Mtajua hamjui, mnanikia kikao mimi. Mtanijua kwamba mimi ndo Ernesto. Nani tena huyo anakuja kunisumbua? Karibu ingia, mlango uko wazi huo.
Kaka Ernesto, habari za saizi? Sasa mama na baba wapo sebuleni wanakuita. Pale pana kikao cha familia, kwa hiyo wanakusubiria uende.
Aha, kikao cha familia eh? Haya, nenda kawaambie baba na mama nakuja hapo sasa hivi.
Yaani huyu kaka ataeleza leo, yaani atatuambia tu alikuwa wapi siku ile tunamzika bibi. Lazima ukweli wote tuujue. Yaani leo ubaya ubwela kaka, leo lazima uyaseme yote, yaani lazima yote uyaseme pale sebleni.
Yaani leo lazima show wataipenda tu. Wananikia kikao mimi.
Sasa mume wangu naona muhusika kashafika.
Ni kweli kabisa mke wangu. Naona kabisa mhusika wa hichi kikao kashafika. Sasa tufungueni kikao sasa.
Mungu wangu, imekuwaje hao wazee wamepatwa na vigugumizi wote? Yaani imekuwaje? Mbona wanaongea sasa kigugumizi afu siwaelewi? Hebu ngoja niwaulize wana shida gani?
Baba na mama, baba, mbona na ongea vigugumizi?
Ana mwanangu, mbona hata wewe unacho mwanangu?
Oh my gosh! Mbona mna vigugumizi? Hii nyumba imekuwa familia ya vigugumizi jamani. Dada Doreen, mbona hata wewe unaacho kigugumizi?
Ngoja sasa mzee wa maigizo niingie uwanjani. Ngoja na mimi nijifanye kwamba nina kigugumizi ili wasije wakasanuka kitu chochote. Hapa ni mwendo wa kigugumizi tu.
Mbona mimi siwaelewi? Mmeniita hapa sebleni, alafu hakuna kitu mnachoongea. Ina maana muliniitia nini mimi hapa?
God have mercy. Jesus! Jesus! Jesus!
Ehe, Ernesto, nipe mrejesho wa huko nyumbani kwako. Hebu niambie, hao wazazi wako walifanikisha kikao chao? Wamefanikiwa kukuhoji?
Wafanikishe kikao wapi mchawi mkuu? Mbele yangu hakuna wa kufurukuta, wale ni watoto wadogo tu kwangu. Yaani kwanza nilichowafanya hawataka wasahau. Yaani pale ilikuwa ni mwendo wa vigugumizi tu, yaani imegeuka familia ya vigugumizi. Alafu isitoshe na mimi nimewaigizia kama vile nimepata kigugumizi. Kwa hiyo hawakuweza kunihoji kitu chochote. Yaani huko nyumbani sasa hivi nimeacha tu tafrani, hakuna anayeelewa nini ni nini.
Safi sana Ernesto. Sasa najua kwa hiki ulichokifanya lazima wazazi wako wataenda kwa mchungaji Mwamposa. Lazima wataenda, na kama hawataenda basi watampigia simu ili aje nyumbani kufanya maombi, na mimi sitaki hilo liweze kufanyika. Sasa ninachokifanya kwa sasa hivi, natoka hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa mchungaji Mwamposa. Nataka nikamchimbe biti, sitaki kabisa aingie kwenye anga zetu, yaani atulie kabisa, asije akajichanganya.
Hilo limekwisha mchawi mkuu, yaani limekwisha kabisa. Mimi niseme tu, the spirit of wizard already entered to my soul.
Safi sana Ernesto, yaani kiukweli unaanza kunivutia, yaani unanivutia sana we kijana. Sasa kwa kuwa unaonyesha mwenendo mzuri, nitakupatia vijana wanne ambao utakuwa unafanya nao kazi pale pale nyumbani kwako. Vijana hao watakaa pale pale nyumbani na hakuna mtu atakayewaona. Mwenye uwezo wa kuwaona ni wewe peke yako, baba yako, mama yako, dada zako. Hakuna hata mtu mmoja atakayefanikiwa kuwaona. Nakupa hao vijana ili tuweze kutimiza lengo letu mapema. Kumbuka, lengo ni kuwaua wazazi wako, bado hatujakamilisha hiyo kazi. Kwa hiyo nitakupa hao vijana wakusaidie hiyo kazi iweze kumalizika mapema kabisa.
Yaani mchawi mkuu ukifanya hivyo utakuwa umecheza sana. Yaani nilikuwa natamani sana nipate vijana wa kunisaidia. Kwa hiyo kama utanipatia hao vijana wanne, kazi itakuwa nyepesi sana. Uzuri ni kwamba sasa hivi uchawi upo kwenye damu yangu, yaani na enjoy kufanya mambo ya uchawi. Ukinipatia nao vijana, kazi itakuwa nyepesi sana mchawi mkuu. Niamini mimi.
Basi hilo limekwisha Ernesto. Wacha mimi niende huko kwa mchungaji Mwamposa. Nadhani wewe inakubidi urudi nyumbani kwa sasa. Tutaonana baadaye.
Mke wangu, hivi nini kinaendelea kwenye haya maisha yetu? Yaani inawezekana vipi sauti zinatoweka alafu sasa hivi sauti zinarudi kama kawaida? Yaani nini kinaendelea waifu? Unajua nashindwa kuelewa kabisa, nashindwa kuelewa. Ni mchezo gani huu?
Mume wangu, kwa jinsi ninavyoona tusipoteze muda kabisa. Yaani inabidi tuondoke kwa mchungaji Mwamposa sasa hivi. Inabidi tuharakishe, yaani hata chakula tusile. Tusile kabisa chakula cha mchana, twende kwake kwanza. Kwa sababu mi jinsi ninavyoona humu ndani kuna siku mtu atang'olewa vinyanya mshenzi, mimi nakwambia.
Jesus. Jesus.